Kuwa kali.
Ngelikuwa na uwezo wa jua nilifinyange ili nuru isitokee. Mapenzi yako titi ni zaidi ya kamshange, sombe unisogeze, nichomeke ndoana chambo nigande, ili nisitokee, niwe wako nieke asali ujirambe. Oh. Ah, jamani. Wafanya sasa nini? Kusaidia.
Haya.
Utamu kukole. Ah.
Na bado kuna nyingine. Haya, sasa tayari nguo za na nyingine zipo ndani.
Sasa mbona nguo zenyewe?
He, baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba, lala hapo chini. Mwenye nyumba, baba mwenye nyumba anakuja.
Mwenye nyumba anakuja.
Yule, ingia ndani. Usiingie ndani, lala hapo chini, lala hapo chini. Kunja miguu, kunja miguu, usiongee, usipumue.
Hodi hapa.
Salama, salama baba, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Nzuri.
Mume yupo?
Mume wangu hayupo, kasafiri.
Amesafiri?
Ila anarudi kesho.
Kodi yangu vipi?
Kodi yako anakuja nayo kesho. Maana hata dada yake kamwacha hapa anaumwa, ila kesho anakuja kumpeleka mkoani.
Nyinyi msinifanyie bwaga juga eh? Mnafanya kazi ya kwenda kurudi, kwenda kurudi. Leo nimekuja, kesho nje tena. Alafu bila mafanikio.
Maana hata dada yake kamwacha hapa anaumwa, ila kesho anakuja kumpeleka mkoani.
Sasa mambo dada yake kuumwa mimi nihusu. Kilicholeta mimi hapa ni kodi yangu. Eh? Alafu wewe mtoto, mbona unaishi katika mazingira magumu kama haya? Mtoto mashallah mzuri, uso umenyiritika huo, unataka kipele cha mbu. Kubaliana na matakwa yangu mimi. Wewe utakuwa unakaa hapa bure na pesa ninakupa kibao mimi. Mimi mzee, pesa ya nini makamu haya? Eh? Pesa kwangu mimi haina faida yoyote. Kubaliana na masuala yangu, sawa?
Lakini baba, hicho unachokiongea kijakuleta hapa, kilichokuleta hapa ni kodi yako ya nyumba tu basi.
Wewe shwa nini? Sasa kama kimeleta kodi ya nyumba, kodi ya nyumba yenyewe wapi hapa? Ah, nipe kodi yangu ya nyumba niondoke.
Mume wangu anakupa kesho, anayo yote lako.
Ulifanya mjanja eh? Kwa hiyo sasa nyinyi, babako ana nyumba, mamako na babako ana nyumba na wewe babake na mamako ana nyumba. Kwa hiyo msikae kwenu. Mnakuja kutaka mimi kunizeveza, si ndio? Sasa kodi yangu nisipoipata kwa wakati, waulize wenzenu wanaita mimi sumu kichefuchefu. Angalie kwanza.
Tayari kashaondoka.
Kumbe yule mzee mshenzi eh?
Nini?
Yaani kasimama hapa na ndevu zake zile nyeupe nikajua na busara. Na tumbo lake kama koba la kinyozi ndo anaongea maneno kama yale.
Kaongea nini?
Kwa nini nilikuwa simsikii mimi? Nimemsikia vizuri. Eti oh, mtoto umenyiritika huna hata kipele cha mbu, sijui anakutongoza mbele yangu. Ungemkubalia wewe. Sio ingekufanyaje?
Sasa unaenda wapi?
Shika, wewe malizia hizo unakuja.
Alafu nani anafua?
Sasa wewe unaanza mimi nakuja.
Natamani ucheze goma la Tanga. Tiririma ukicheza baikoko mioi mwenzio. Kilio asali nimelamba kara. Ah, penzi lako tamtam sitoki mwenzio. Mimi nakupenda sana mpaka naumwa. Ai, mimi nakupenda sana titi we. Ah, ulivyo mzuri titi wangu, niache nitambe titi we, we wa kwangu, kitu kitamu nijirambe, twende Tanga tukale bangala na uono. Kwenye baikoko madada kanga kondo mitoko. Ah, twende Tanga tukale bangala na uono. Kwenye baikoko madada kanga kondo mitoko. Titi we. Ah. Ah, twende Tanga tukale bangala na uono. Kwenye baikoko madada kanga kondo mitoko. Twende Tanga tukale bangala na uono. Kwenye baikoko madada kanga kondo mitoto.
Aya mwenzangu, unataka tuende Tanga kwa kukimbia kodi ya nyumba?
Amna. Amna. Sasa hiyo mke wangu hiyo si nyimbo tu, eh? Hiyo nyimbo tu. Na kama tunashindwa kurudia nyumba, tunatoka tunaenda kwa mama pale. Kwani kuna ubaya gani?
Yaani mimi kwa mama ndo sitaki kabisa uniambie. Yaani tutoke hapa kwenye nyumba yetu afu twende kwa mama. Mimi siwezi kwenda kuishi kwa mama. Maisha ya kwenda kuishi kwa mtu siyawezi na sitaki. Yaani mimi ninavyojua mtu anavoolewa anaenda huko anaishi kwa amani na upendo, yani kwa furaha. Lakini matokeo yake yani imekuja kuwa bure bure kabisa, yani sifuri kwangu.
Sasa mke wangu, hayo maswala hayo ndio ya kuniambia mimi kweli? Eh? Kwenye ndoa kuna kitu kinaitwa kuvumilia. Eh? Kuna wanandoa wanaoana, eh? Hawana kitu chochote ndani. Wanalalia mkeka, wengine maboksi. Lakini wewe mke wangu unalalia godoro, sehemu nzuri kabisa, hata mbavu asubuhi haikuumi. Eh? Lakini bado unalalamika. Haya maisha tu yanapita. Eh?
Lakini sio kwa maisha kama haya ya shida. Haya, tuachane na hayo. Mpaka sasa hivi hatujala na ndani hamna chochote wala dalili yoyote ya kula. Tunafanya nini?
Sasa sikia, mimi hapa sasa hivi sina kitu. Sawa? Sina kitu. Sababu nikitoka labda baadaye, unasikilizia baadaye niende hivi nikirudi tutafanya maarifa.
Nipe basi 200 nikanunue miogo.
Asa mimi sina. Sasa hivi mimi sina. Sasa sikiliza. Pale ndani jana kulikuwa kuna shilingi 100. Irudi change nilivyoenda kuchukua kiberiti. Ichukue pale 100 ile. Fanya maarifa hapo ujue unafanyaje. Mimi nikitoka hivi baadaye tutakuja kuweka sawa.
Yaani humo ndani hamna cha shilingi 100 wala cha nini. Hiyo 100 iliyokuwepo mimi nimeongezea, nimeenda kununua sabuni ya magadi.
Sasa mimi mke wangu mimi sina hela sasa hivi.
Alafu unavoniambia unaenda kibaruani, mara sijui kibaruani kinini. Yaani toka ulivyoanza kwenda hamna mafanikio yoyote, hamna chochote. Kila siku sini wa shida. Yaani kama vipi, hebu tumia plan B. Yaani fanya vyovyote, yani fanya unavyojua ili mradi tu na sisi tuonekane watu katika watu.
Hunitakii mema mke wangu. Kwa sababu yani ukisema nitumie njia nyingine, ina maana hapo tunaenda kufukuzana na serikali. Hiyo kufukuzana na serikali. Ndio mwisho wa siku uchukue nani miadarati huko, uanze kukimbizana na mapolisi sasa hivi. Mimi habari hizo sizitaki. Labda tu tuangalie njia nyingine ya kufanya, lakini sio kuanza kukimbizana na serikali sasa hivi. Haya mimi nishafungwa sasa. Wewe unafaidika na nini?
Aliyekwambia ukitumia plan B unaenda jela nani? Au wangapi huko tunaona wana majumba mazuri, wana mali, yani wana kila kitu na hawajawahi kwenda jela. Wewe ndio utakuwa kwanza kwenda jela? Hebu naomba nisikize kwa makini. Yaani wewe kama umeshindwa kutumia plan B, mimi hapa nyumbani nitaondoka. Utakapokuwa tayari utanifuata nyumbani. Uendelea kuimbaimba hapa.
Sasa hiyo wanawake ndio mnavyofikiria hivyo. Yaani mtu akishindwa tu labda bana maisha yamekaa vipi, yamekaa tight kidogo tu basi mtu oh basi mimi naondoka. Yaani neno hilo tu ndio ambalo mnalikimbilia.
Ah, karibu.
Haya mama, habari za hapa?
Kwema tu za huko utokako.
Ah, huko namshukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba. Vipi kwema huko?
Ah, huko namshukuru Mungu hawa jambo.
Ah, vipi huko kwa mdogo wako? Ulishawahi kwenda siku mbili hizi kuwatembelea?
Na kama siku mbili siku kule sijatokea kusema kweli.
Mtembeleege mwanangu.
Sawa. Nimekuelewa mama. Nitakuwa namtembelea tembelea.
Sasa mwanangu, unapotoka hapa utapopitia usisahau kuwaachia hata angalau chochote kitu. Si unajua maisha yao mwanangu.
Mimi nimekuelewa mama.
Nitapita hapo. Lakini naye mwanao naye kakimbilia kuoa. We una akiba hata ya benki, unakimbilia kuoa. Unafikiri unajitengenezea maisha gani?
Acha kunichekesha Chali. Ina maana unataka akae kama ulivyokaa wewe bila kuoa, si ndio?
Hapana.
Yule ana akili, amewahi kuoa, umeona eh? Bila kutimiza miaka 50 au miaka 45. Yule ameoa ili watoto wake atakaowapata awapeleke shule vizuri, wasome, awamudu kimaisha. Sio mtu unakaa mzee ndo unakumbuka kuoa. Watoto utawafanyaje ukiwapata? Utashindwa kuwalea. Kwa hiyo yule mjanja mwenzie. Sawa?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitapita hapo, nilichokopo nacho nitawaachia.
Na hata hivyo utapomwachia usikose kumsisitiza yule shemeji yako. Ndoa ni uvumilivu. Aendelee kumvumilia mwenzie. Ipo siku Mwenyezi Mungu atawaletea wepesi, watapata chochote kitu. Mungu hawezi kumtupa mja wake anayohangaika kutafuta maisha. Sawa mwanangu?
Sawa, nitamwambia mimi shemeji, katika maisha uvumilivu ndo unaotakiwa, na siku zote Waswahili au wahenga wanasema uvumilivu baadaye utakula mbivu.
Kabisa.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, shemeji huyo.
Wewe shemeji?
Kwema, karibu ndani.
Hapana shemeji, siingii ndani. Nipo tu hapa, nimepita hapa, nimetokea kwa mama huko. Nikaona ngoja nipitie hapa. Vipi hali lakini?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Vipi mzee yupo?
Hayupo, ametoka kidogo kaenda kwenye mihangaiko yake.
Na shemeji kimya, hata simu nipigii.
Sasa shemeji, kuhusu simu, maisha yenyewe magumu hapa, kula kwenyewe kwa tabu. Haya, hela vocha mimi natoa wapi ya kukupigia wewe jamani?
Maana sasa hivi naye shemeji mitandao imerahisisha. Ukipiga tu huku ujumbe unaingia, mimi nakupigia.
Ni kweli shemeji, lakini basi nitafanya hivyo.
Shemeji nimepita pita huko kwa mama huko, niona nimetokea huko, nikaona bora nipitie hapa. Nikaona ngoja kwanza nikupe chochote kitu hiki kitakusaidia katika nani mambo ya kula.
Asante sana shemeji. Maana humu ndani tulikuwa tatu leo tunakula nini leo mchana?
Hamna shida. Maisha ndio kama hivi, tunabidi tuvumiliane. Unajua na ndugu yangu naye kazi zenyewe ndio kama hivi, vibarua vimekuwa vigumu siku hizi. Inabidi mvumiliane shemeji yangu.
Mbona mimi namvumilia tu shemeji?
Kwa hilo shemeji, hata mimi nakupa hongera kwa kuvumilia, unavumilia sana. Na hilo tunashukuru, naendelea kuvumiliana naye shemeji.
Haya, mimi ndo kama hivyo nipo na nitaendelea kuwepo kama hivyo unavyoniona.
Sawa, hamna shida. Basi mimi ngoja niende katika mihangaiko yangu huko na mie.
Basi sawa, karibu.
Akirudi msalimie bwana mdogo.
Haya, na utamsalimia mama.
Haya, hamna shida.
Hiyo miayo vipi?
Kawaida tu mamangu. Sasa mimi nikajua labda nikija huku ndo nitapata hiyo hela, kumbe na mwenyewe pia hela yenyewe huna mama. Da, sasa sijui leo naishije leo.
Ni kweli mwanangu, nilikuwa na kihela kidogo tu, lakini kuna kitu nimekinunua. Ungekuja juzi au jana ningekupa.
Basi mimi nikajua basi nikija huku nitapata hela.
Ni hata hivyo mwanangu, wewe uwe na wewe unahangaika.
So unajua mama, maisha sasa hivi yamekuwa tight sana.
Kweli kabisa.
Kizingatia sasa na yule mkweo. Mimi bwana sasa hivi ndoa bwana inanifanya yani hata naenda lesi hivi. Kwa sababu yani unakuta mtu mwenyewe anakuja ananiambia oh, yani mimi natamani nilijua nikija kuolewa sijui Nitakuwa na maisha mazuri, nakuja huku nakuta maisha ya ovyo sio na nini. Yaani kuna maneno mengine sasa mpaka anakuwa ananinyong'onyeza mimi mwenyewe.
Mwanangu, hiyo ni kweli kwa sisi watoto wa kike. Unapoolewa, unapoenda kwa mume wako, unajua utakuta mambo mazuri. Hata kule kwa babake na mama yake, kama alikuwa anakula kisamvu, tembele, anajua akija akishafika pale nyumbani kwake samaki, nyama, ana uwezo wa kusema leo nipike hiki nipike hiki. Lakini alipokuja yeye Titi, hali ya kwako sio nzuri, ana haki alalamike mwanangu. Kwa hiyo na wewe usimchukulie yani kama vile wewe anakufosi. Sio hivyo mwanangu, mvumiliane. Sawa baba?
Kweli mama, lakini ndo ananifanya niwe yaani muda wote niwe nafikiria tu. Sababu muda mwingine sasa hayo maneno ambayo anaongea mpaka yani natamani hata sijui nifanye nini, yani naweza nikafanya hata vitu vya ajabu sasa. Kwa jinsi tu analalamika yani.
Hapana mwanangu, we hangaika tu na maisha. Mungu hamnyimi yule anaohangaika. Ipo siku mwanangu utapata maisha mazuri tu.
Haya mama, hamna neno. Sasa mimi nikuache hapa.
Haya.
Ngoja mimi nizunguke zunguke kwa kina Ali Mbongo na shuka kule kwa kina Abu Kiuze nikapata japo samaki niende kula na mke wangu.
Ndio. Sawa mwanangu.
Haya mama. Odi.
Karibu. Karibu Minchande.
Haya, asante mama huyo.
Za nyumbani.
Salama tu mama.
Vipi, kwema huko?
Wema, sijui za huko.
Hapo wazima, karibu.
Haya, asante.
Karibu kabisa.
Asante. Basi hivyo kwa natoka hivi nikaona sijui nitamkuta, sijui sitakukuta.
Mimi saizi nina nyendo. Labda ingekuwa asubuhi, lakini saizi mimi sina nyendo. Ingekuwa asubuhi, hasa unajua asubuhi tena.
Ni kweli.
Karibu.
Haya, asante mamangu. Sasa mama, bwana nimetoka huko nikuja hapa bwana, shida yangu mimi moja. Shida yangu mimi yani sipo vizuri kiuchumi. Kama unavyojua. Kwa hiyo nyumbani yani kuna matatizo.
Tita naumwa?
Sio kuumwa.
Matatizo gani tena?
Ila tu yani matatizo ya kiuchumi. Yani hela nyumbani ya kula sina, nikaona ngoja tu nipite hapa kwa mamangu anisaidie japo shilingi 2-3 ili nipate kwenda kula na mke wangu. Unajua tena mfuko umeshatoboka huko. Sina kitu picha leo.
Sasa kama mfuko umetoboka, si upeleke kwa fundi akashone. Hivi Minchande, nataka nikuulize swali. Wewe kuoa au kulilazimishwa au? Na je, ulivyopanga kuoa hujajipanga?
Hamna, nimejipanga mama. Ila tu hali ya kiuchumi, unajua maisha yanapanda na kushuka. Kwa hiyo vitu kama hivi vya kawaida. Na yeye mtu mzima mama, najua unaelewa.
Hata kama naelewa. Yaani naona mwanangu kama nimemtupa. Yaani nimemtupa kwenye shimo. Sababu Minchande wewe nahisi hata kujishughulisha ujishughulishi. Sasa utakuja kuomba hapa mpaka lini? Wewe umetimia viungo vyako. Sio kusema mlemavu hakuna. Na mtu mpaka kufikia kuoa ni kwamba umejidhatiti kwamba utaweza kumhudumia mwanamke. Lakini kila kukicha uje kuomba hapa kweli? Sasa mimi sikiliza Minchande.
Ndio mama.
Hela sio kama sina ndani. Yaani nikikwambia sina nitakudanganya. Hela mimi ninayo tena ya kutosha tu. Ehe. Lakini sasa mimi siwezi kuchukua hela yangu kukupa wewe ili uende huko kale na mke wako. Sababu ukizoea hivyo au mimi nikikuzoesha hivyo itakuwa ndo tabia yako.
Utajibweteka tu nyumbani kule bwata, unajua nikienda kwa mama tena atanipa 200 300 nitakuja kula na mke wangu. Sasa babangu, nenda kachekeche akili. Ninachotaka mimi mtoto wangu raka hizi Ehe, zisimpite.
Tatu.
Asubuhi yale, mchana yale, usiku yale. Sio mshindishe na njaa. Na sitaki kumuona mwanangu anakuja hapa amekonda, amepauka. Kama umeamua kuoa, kama umeamua kukaa na mwanamke, basi pambana ili mke wako ale ashibe. Tampigia simu nimuulize, ehe, kuna ratiba gani umekula? Kama ukimshindwa basi mrudishe tu. Maana naona hakuna haja ya ndoa tena. Haya bwana. Mimi nilijua umeleta cha maana, kumbe msaada tu. Kuna kitu utakuwa nakusaidia wewe. Unajua mwanangu, watu wanasemaje? Yaani mwanamke kuolewa ni suna. Hasa umri ukishafikia. Mimi pale nilikuozesha tu ili mradi mwanangu usionekane yule tangia azaliwe akue hajapata hata ndoa moja. Pale mwenzangu mwanaume pale hakuna.
Mama. Lakini mama muda mwingine, yani nikisikia kwa jirani mimi wanapika ubwabwa. We, yani kiroho mpwi pwi.
Sio bwabwa tu.
Nakaa kusikizia harufu tu. Yaani mimi nikikaa kuwaza basi nitashika hivi. Nikishika hivi basi shavu inapitiza inakuwa ni hivi.
Njaa hiyo.
Njaa. Kia.
Ndoa zingine hizi sio ndoa, ndoano. Mi mwanangu, hata kama sisi marehemu babako ameondoka hapa, hajatuacha kivile, yani kiholela holela, hapana. Nyumba kama hiyo tunayo, na uongo vi 200 200 hata havipotei. Lakini we mwanangu, huko tena asubuhi hakuna kula, mchana huli, usiku huli. Jamani, maisha gani hayo? Na wewe umeng'ang'ana tu kule. Ukiona njaa unakuja huku. Kwani huku wewe umeua? Njoo mwanangu huku, utakula asubuhi, utakula mchana, utakula usiku. Wewe tena ukienda kule chali unamwacha tena piga mia.
Ila mama sio vizuri, nipe basi hela nikapikie.
Mimi siwezi kutoa hela yangu eti ukamlishe yule. Wewe ukijisikia njaa njoo hapa. Njoo hapa ule, ushinde hapa kutwa mzima. Lakini mimi eti nitoe hela yangu mfukoni nikupe wewe uende ukampike yule bwana wako mle.
Mama, yule mume wangu.
Hata kama mumeo. Kwani nimekataa kama sio mumeo? Mumeo hasa tena wa ndoa. Lakini mimi siwezi kuhudumia watu wawili. Mtu kishaoa kwamba yani umejidhatiti kwamba wewe una uwezo wa kumkaa na mwanamke. Haya, leo mchele tu umeshuka bei. Mnaosikia kwa watu tu pe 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 pe. Na njaa inapouma ukisikia mtu hata kakaanga dagaa huko linanukia kaa nyama. Ukiona maisha mengi nini magumu sana, jiongeze.
Haya mume wangu, nimeitika wito wako.
Nakuona kama umeitika wito, lakini yani nafikiria tu yani jinsi ya kuanza kukwambia. Kwa maana yani naona kabisa labda sijui utanichukuliaje kama nitakwambia, sijui utanionaje, sijui.
Vyovyote utakavyoniambia mimi ndo nitakavyoichukulia.
Titi bwana, mke wangu, mimi nakupendea umo tu yani. Sasa uliniambia kuhusu plan B. Sijui unakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Ehe. Sasa ile plan B bwana, mimi nimeifanya. Nimeifanya na katika kuifanya ile plan B ni kuna mambo ya ngende.
Ngende? Ngende ndo nini?
Yaani ngende ni mali za mizimu. Si unaelewa? Yaani ukifuata masharti yao vizuri unakuwa una hela nyingi.
Haya, yenyewe huogopi serikali?
Sasa huko mke wangu serikali wapi na wapi na mambo ya mizimu. Bora huko.
Haya, nauli ya kwenda huko ngende wewe unayo? Kama hela ya kula tu ndani inatukosa. Hiyo nauli ya kwenda ngende unayo?
Sasa katika ufuatiliaji wa hilo swala hilo kwenye mambo hayo ya ngende, sio lazima nauli. Kwa jinsi nilivyoelekezwa, huyo mtu anapatikana hapa hapa. Kwa hamna haja ya kwenda mbali wala nini. Na wala hakuna mambo ya nauli hapa. Jambo tunalimaliza, yani issue ni kufuata tu, lakini kuna masharti.
Masharti gani?
Yani lazima ufate masharti ndio upate mali.
Yaani kuhusu masharti wala hata usijali. Yaani mimi hata kama tukiambiwa kula nyama za watu nakula. Kwa hali hii tunaoishi nayo maisha haya, we subutu. He.
Mke wangu wewe, mimi nakupendea hapo tu mke wangu Titi. Yaani wewe kila kitu hewa. Kila kitu hewa. Yaani ujuage kukataa. Kwa hiyo mambo ya msingi kama haya unachangamkia fursa.
Ndio hivyo.
Jamani, jamani Titi wewe. Basi sawa.
Tuondoke basi twende.
Sasa hivi? Sasa hivi hapana bwana.
Sasa ushaambiwa mambo mazuri yako tayari. Unasubiri nini?
Yaani tatizo ni haraka haraka. Haraka haraka siku zote haina baraka. Kwa tusubiri, kesho hivi tunaweza tukaenda.
Saa 11 asubuhi na kuamsha.
Wewe tena. Haya.
Bora hata tuepukane na hizi shida shida.
Eti. Basi ondoa shaka. Mimi na wewe kama pete na kidole.
Karibuni sana.
Asante.
Asante, asante.
Mmetokea wapi?
Sio mbali na hapa. Kuna mitatu mitatu hapo ndio tunatokea sisi kutoka hapa.
Okay. Sawa sawa. Mmepajuaje hapa? Mmepajuaje hapa?
Yaani mtaalamu huyo ni shida tu. Shida hapo ndio zimetufanya sisi tupajue.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Minchani.
Minchani. Okay. Na wewe?
Mimi Titi.
Titi. Oh, seven. Haya, shida yenu.
Yaani shida yetu sisi tunataka mali.
Mali. Mali, kuna nyumba, kuna magari, madhahabu, almasi. Sasa sijajua mali ya aina gani.
Yaani sisi tunataka pesa, majumba, magari na kila kitu.
Sasa basi, hiyo kazi nyepesi sana. Sawa. Lakini si tuifanye mimi. Tutamwita Makururu. Sawa. Lakini atakapokuja, maana huyu ndo atafanya kazi, si mimi. Sawa? Sawa. Lakini baada ya kuja msimuogope. Sawa. Ongeeni tu na msiogope, ongeeni shida yoyote. Sawa. Tutawimba wimbo mmoja kwa kumkaribisha. Sawa.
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 Haigishi mulomo, haigishi mulomo, shemilomo washalawela, shemilomo washale kumaye nakuta naye, shemilomo washalawela, oh shemilomo washalawela naye, washalawela, shemilomo washale kumaye,
Chalamela.
Shemilombo atala.
Achala mela.
oh shemilomo washale kumaye.
Shemilombo atala.
Shame shame.
Shambe shambe.
Shambe shambe.
Muko na mshida wanadamu.
Sawa.
Bibi yako anaseka, anacheka, chimbo jana anacheka, akuseka mimi sikuseka hapa. Sawa sawa sawa, muko na mshida wanadamu.
Sawa.
Angu ita hapa huyu mkiti wangu hapa angenita.
Tawile tawile.
Sawa, anita, elezeni, tomokeni mshida wenu.
Si tuna shida, tunahitaji mali.
Mshida lumali. Lumali gani?
Si tunahitaji mali, pesa, majumba, magari, yaani tuwe kama wengine vile, tuwe matajiri.
Yakenzeni. Muko na mshida mkuta lukuta. Faranga na tena mbude mananga izonde tulichonse.
Yake nzeni.
Uko na moga. Shariti la kwanza. Limosi. Limosi la kwanza. Kama mkuweza, sawa. Mkatafute chula wa kiume. Chula huyo mnamkamata. Mkuja naye hapa, sawa? Mkwenda kuchimba shimo. Sawa? Kwanzia saa moja huyo chula muweke kwenye mshimo, sawa? Akaweka kwenye msimu kisha hakikisha msitoke. Tangia saa moja ile au kuna misi, mnamlinda akisitoke kumshimo pale, sawa? Akatoka nyinyi wote mwafa. La pili. Sawa?
Ndio.
Sawa? Sawa. Hakuna kulala pamoja. Hakuna kulala pamoja.
Yakenzeni, yakenzeni.
Sasa hiyo mtaalamu huyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Utajiri unahitaji moyo na kujitolea yake zaidi.
Yakenzeni Kizinga.
Sawa.
Sharti la mwisho, utapata madhara kwenye mwili wako. Mkaikale pasi mkashauriane kama mkuweza. Katika mwili wako wewe utasilika. Sawa? Yake zeni. Yake zeni. Lutweni luhela hapa. Luhela hapa. Yake zeni. Huu luhela nukununua msigireti. Yake zeni.
Sawa sawa sawa.
Yake zeni. Yake zeni.
Ingizeni.
Shambe shambe. Shambe shambe.
Sawa.
Shambe shambe wangu. Shambe shambe wangu.
Shambe, shambe.
Shambe shambe wangu. Enda mukakale pasi ino wose. Mukakale pasi mkashauriane kama mkuweza mene muye hapa. Sawa?
Yake nzeni.
Yakenze.
Yake nzeni. Muje. Mimi nitawafanyia kila kitu. Mkaangalia hayo yote niliyowatomboka hapa. Sawa?
Ndio.
Kisha
Yakenze.
Yake.
mkaona ya ipi nzuri mkaye mniambie mimi niwafanyie, sawa?
Yakenze.
Mali yote makuta yote anakuwa yenu. Dunia mnaiona hapa mwa mkono. Tuko yanaona, tuone mkono wako. Mkazi amene ndio abwino wonse. Mbibi amene ya bwino.
Yake nzeni.
Yakenze,
Sasa mimi nikufanya msafara. Sawa?
yakenze.
Nikufanya msafara. Sawa?
Yakenze.
Yake nzeni.
Naimba wimbo mmoja kisha naenda. Mnaimbia nyinyi wote wawili. Sawa?
Yakenze.
Kizinga namulota kuwanga yoyo.
Namlota.
Mama Kizinga.
Namlota, namlota,
Namlota.
Kizinga Kizinga Oh mama Kizinga.
namlota, namlota.
Namlota.
Kifua kinauma sana. Vipi? Mbona mnaogopa?
Amna.
Kwani amewakemea sana?
Yake nzeni.
Lakini mmeongea naye.
Yakenze, yakenze.
Utajiri wanangu, utajiri una kazi. Sawa? Usione watu wanamiliki majumba, magari, sawa? Wamejitolea. Sasa kama kweli mmeamua, nyinyi nendeni mkishauriana, basi mnakuja. Tutamwita tena hata wafanyakazi nyepesi kabisa. Ila siri. Sawa? Siri inahitajika. Mwanarume huyu ndo hana siri. Wewe inatakiwa iwe siri.
Sawa.
Pindi mtakapotoa siri, yule mtu tutapata madhara sisi wote. Mimi mnaniweka hatiani na nyinyi mtakuwa hatiani. Familia nzima. Sawa?
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Sawa. Mbali sana kuja kuwasaidia nyinyi. Sawa? Hata aliyewaelekezeni hapa hajakosea na nilimsaidia mimi.
Haya mume wangu, nadhani umesikia kila kitu alichotuambia.
Nimesikia mke wangu. Na ndio maana basi nikamwambia tuache kwanza, turudi nyumbani, tujadili mimi na wewe, ili sasa tulipate jibu sahihi, tufanye aisha ya mambo.
Lakini mimi naona kama itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu kivipi tena?
Kuhusu hayo mambo ya kuathirika, sijui mara nimeathirika miguu, sijajua litakuwa ni tatizo gani. Sijajua kama ni miguu au mikono au kichwa au macho. Ikiwa ndo kwa mfano sasa ndo nishaathirika hivyo vitu, wewe utanitaka kweli?
Mke wangu bwana, kwa jinsi mimi ninavyokupenda, eh? Habibti hubaduana, eh? Kweli kabisa mimi nikuache eti kwa sababu tu mguu umeathirika kweli?
Unajua mume wangu nyewe wanaume ni wadhaifu sana. Yaani sije ikatokea tatizo hilo, yani mimi ndo nikaa kwanza, yani hunielewi wala huni nini. Unajua kwamba itakuwa ni hatari kwangu.
Yaani hayo mke wangu, hayo mawazo yako, eh? Lakini mimi sipo kabisa huko, na usinifananishe na hao wengine. Oh, mimi nakupenda sana. Kwani ulijua hilo? Nakupenda kiasi kwamba unaniona mwenyewe nakuimbia imbia mwenyewe habibi hubaduana na yote mazuri mimi nakuita mke wangu. Leo hii upate kitatizo kidogo kidogo tu kama hicho, mimi ndo nikukatae?
Mimi na wazo. Kwa nini tusirudi kule tukamwambia hilo tatizo kubadilishia wewe?
Hilo sasa unajua mimi sikatai. Lakini sasa mpaka mtaalamu kakuchagua wewe, ina maana kwenye swala hili wewe ndio upo kipaumbele pale. Mimi kazi yangu kutafuta tu mambo yale yangende pale fresh. Ila wewe sasa ndo mwenye kipaumbele kwenye hili. Ndio maana amekuchagua wewe. Umeona? Lakini angesema moja kwa moja ni wewe hapo ndio unatakiwa ufanyiwe hiki kitu. Mimi mbona faster tu, ikizingatia mimi ni mwanaume, alafu nataka mafanikio. Faster tunamwambia bwana, mimi hata sasa hivi hata hakuna tena mambo ya kujadiliana wala nini. Nishamaliza sasa hivi pale pale, sasa hivi hapa tunarudi tunaanza kuhesabu hela tu zinaanza kuingia.
Sawa.
Ninavyokupenda mimi wala sitaki majungu, shahidi viumbe vya duniani mzina nyungu nyungu, titi tazama angani tumuogope Mungu. Ah, jamani wewe.
Unaponipamba pamba.
Nakupenda sana jamani mke wangu. Ah.
Basi sawa, mimi nimekubali. Lakini na sharti moja na mimi.
Sharti gani tena?
Ukinisaliti
Mchome moto.
na kuvezea ukiwa umelala na kukata masikio.
Sasa si ndio utanifanya kama nani wewe, nani sio? Nyoka. Ah, nyoka ndo ana masikio. Amna bwana, mimi siwezi kukusaliti.
Tupinge.
Kata. Kama naiona sasa hii nyumba itakavyobadilika. Ah! Ah.
Titi mwanangu, yaani umenikalisha kutoka asubuhi mpaka sasa hivi. Unajua mambo gani mengi nimeyasimamisha kwa ajili yako na kusubiri wewe. Umejivutavuta huko, umekaa huko. Hujui kama mimi nina shughuli zingine wala. Ndio nakuja saa hizi.
Ni kweli mama, lakini mi kuna jambo nataka nikwambie.
Haya, jambo gani hilo?
Maisha ni siri, muwe na siri sana, msimwambie mtu yoyote yule, sawa sawa eh?
Au basi tu.
Basi tu. Wewe sasa nakuona unataka kuiga zile methali za wakongwe wa zamani kwamba jambo likio la ndani usilitoe nje. Lakini mwanangu, kumbuke kwamba hizo methali sasa hivi hakuna. Na unaposikia mtu unakufa kihoro, ndo hapo wewe utakufa siku si zako. Unaponificha mimi jambo, ujue kwamba kuna jambo uzito litakukuta. Sababu mimi ndo mama yako, mimi shangazi yako, mimi baba yako, mimi bibi yako. Usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine?
Lakini mama, nimeona ni jambo la kawaida tu, tunaweza tukalimaliza mimi na mume wangu.
Utakimaliza wewe na mume wako. Sasa kama ulijua kwamba utakimaliza wewe na mume wako, kwa nini ulinikalisha mimi hapa na kuniambia kabisa mama nakuja, kuna jambo langu nataka nikwambie?
Wakati uwezo wa kumaliza wewe na mume wako unao. Sasa sikiliza. Unaposikia mtu anapata vidonda vya tumbo ndo hivyo. Sababu najua tu hutaki kuongea udhaifu wa mume wako. Unapokaa mtu tumbo ule unajibana, na ukijibana baadaye inatengeneza vidonda vya tumbo. Bei ya vidonge unaijua. Sasa hivi sio kama 70 au 80 pakti moja. Sasa wewe nengeneka nengeneka, ficha ficha, mimi hela hiyo sina. Sina kabisa kukuuza wewe sasa hivi. Haya, kwanza mchana umekula? Mchana umekula?
Mimi mchana tumekula.
Tumekula. Miayo hiyo naopiga si njaa hiyo. Haya, nenda kwa mumeo.
Shemilambo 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 washaye kumaye naputa na ye shemilambo washaye oh shemilambo washaye kumaye oh shemilambo washaye kumaye oh shemilambo washaye kumaye oh shemilambo washaye kumaye.
Shalamela. Shemilombo shalamela. Shemilombo shalamela.
Shambe shambe, shambe shambe.
Shambe shambe.
Asante. No, no, no. Ya mapapa. Bien. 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 Tobokene. Nikawambia muende kisha moye. Mbona mmechelewa kuya?
Mimi nilichelewa, nilienda kwenye maziwa ila mume wangu alikuwa nyumbani anaoga.
Oh. Imenende kuna masharti. Sawa. Napata mahela mengi mafaranga te. Sawa. Hakuna kukimbia.
Yake nzee.
Yake nzeni.
Sawa. Pana masharti imene, sawa. Wewe hakuna kumkimbia huyu. Sawa.
Hilo halina tatizo ina.
Hakuna kumwambia mtu. Msitomboke kwa mtu. Mkatomboka kwa mtu wote mwafa.
Yake
Mali zenu yote yapotea. Sawa.
Yake nzeni.
Sasa kazi mwenyewe, kazi ni ndogo sana. Sawa.
Yake nzeni.
Napeleka kule nakokala mimi, mkanunue vitu vingapi? Vitu viwili, viungo vingapi?
viwili.
Iwili.
Kimoya kimoya, sawa? Wewe kimoya, wewe kimoya. Sawa?
Yake nzeni.
Napeleka kule kule nakoikala mimi, kule nakokaa mimi, sawa? Kwenye kichuguu.
Yake.
Sawa? Napeleka mkanunue na kaniki nyeusi. Wewe unavaa, wewe unavaa. Sawa? Hakuna kumkimbia wewe. Sawa? Sawa?
Yake nzeni.
Kifua. Ehe. Vipi?
Poa.
Mbona mnitaka kama mnataka kuondoka?
Hapana.
Hamna.
Haya, sawa.
Tushaongea naye.
Ameshaongea naye. Kile ambacho unafikiria wewe na wewe ni kitu kiwili tofauti. Huyu anafikiria yake, na ndio maana laiti mawazo tungekuwa pamoja wote tungekuwa matajiri. Lakini kila mmoja anafikiria hili hili hili. Sawa? Maisha ni kujiongeza. Maisha ni siri. Muwe na siri sana. Msimwambie mtu yoyote yule. Sawa?
Sasa.
Sawa eh? Basi mimi nawafunga na nilii hiyo, msije kuvua. Sawa? Sawa?
Sawa.
Msije mkavua. Yaani hii ndo kila kitu. Sawa? Unaona kitu kidogo sana, lakini ni kila kitu. Nimeambiwa niwape hiki, na nimeambiwa kwenye njia zangu ambazo mimi nazijua.
Alikuja Kizinga kaniambia wale watoto walikuja yale mambo yote nini na nini, ameniambia, amesema nisiwapeleke kule. Sawa? Yote kaniletea huyu, kaniletea. Akasema hii ndi kila kitu. Kwa kawaonea huruma kwa ajili ya muda. Sawa eh? Kwa kaniambia akasema niwafunge. Nafunga kidore. Hii msivue. Sawa eh? Na wafunga na wabaya, na wafunga na watu wenye usuda, wenye kuwasema baada ya kufanikiwa.
Sawa.
Sawa? Eh? Na wafunga midomo yao. Ni maana nyinyi mtakuwa watu wakubwa sana, dunia nzima itawashangaa. Kitu kidogo sana, msidharau na ogopeni kudharau mtu, ila kikubwa mpendane. Sawa?
Sawa sawa.
Mpendane. Mpendane. Wena zinda sasa ni bana batiri. Sabu inozansi. Sabu inozansi. Hakuna kwenda wapi? Kakuwa ameniambia hakuna kwenda kwenye kichuguu. Sawa?
Sawa.
Ameniambia hakuna kwenda kichuguu. Kwa ajili ya muda ameniletea hii. Hii ni kila kitu. Hakikisheni msivue. Sawa?
Sawa sawa.
Hakuna vua. Hakuna?
Mvua.
Mkivua mtajua wenyewe. Sawa?
Ndio.
Anaitwa Kizinga. Ndio maana mwimbo wake anasema Kizinga inamlota, yani wewe wamlota Kizinga. Sawa?
Ndio.
Basi hakuna kabaya, mimi napeleka. Amewambia nini na nini kingine kinahitajika?
Katuambia tu nanili kaniki na vyungu, kaniki nyeusi
Kaniki rangi gani? Rangi gani? Aha, na nini kingine?
na chungu mimi na huyu chungu.
Aha, sawa.
Ndo vyungu.
Sawa.
Vyungu.
Okay, sawa. Basi hakuna shida. Maisha kama nilivyowaambia, maisha ni siri kubwa sana. Usiniweke hatia, ni chonde chonde wanangu. Sawa?
Ayo. Ah. Mke wako mimi huyu.
Yaani wewe acha. Yaani mwenzio toka jana usiku nilivyokuwa nakwambia nasikia maumivu, yani hata unijali. Yaani nasikia maumivu hapa. Yaani pananiuma, sijui yani kama vile kuna vitu vinatembea. Yaani kama kuna moto unawaka, moto si moto, yani ba. Sasa hivi uone kama vile kuna kitu hapo, hamna kidonda.
Naona kama kuna wekundu wekundu hivi.
Yaani nasikia maumivu yani ya ajabu.
Pole, pole jamani.
Ba.
Hii inaweza ikawa hii mambo aliyotuambia mganga, unajua?
Inaweza ikawa
Inaweza ikawa hivyo.
Lakini kama ndio hivi basi la. Maana patakuwa hapaonekani. Mimi nijua labda mguu, mikono, uso nini. Lakini kama ni hapa mtu aone. Hapa fresh maumivu utavumilia.
Kama ni hivyo kweli la.
Yaani hata kama ingekuwa mara mbili yake na kingine kaja. Ai!
Pole pole pole. Unajua pole pole mke wangu.
Sio masiala.
Chingine unajua hapo sasa ndio mambo yanaanza kuiva. Unajua nikizungumzia kuiva, yani kitu kipo jikoni sasa kinatokota, sasa kinaiva. Ndio hivyo, kimeiva. Sasa hivi sasa muda si mrefu utaanza kupokea mihela.
Kweli.
Si ndio alivyosema mganga? Kwa sasa hivi tutakuwa mabilionea. Umeona bwana? Kwa kama hivyo vitu vidogo vidogo vya kuwasha hivyo hivi tu. Aha, unawakodi majirani, majirani, jamani njooni mnikuna, unategesha mgongo. Ah, nikuneni. Wanakuna. Kwa kazi ya kukuna na kupuliza.
Kwa hiyo wewe huwezi ukanikuna.
Sasa mimi muda huo sasa unaona wengine mimi nimeweka tukishoka namna hii kwenye kiti pale na kuneni, kuneni kiwango. Umeona bwana?
Basi sawa kama ndio hivyo.
Wewe vumilia.
Vumilia.
Tafuta na vigunzi.
Tumia mikono yao sasa, ukitumia mabuzi sasa watakuchubua mke wangu.
Lakini sio msiala. Wewe maumivu unayosikia hapa mwezoni kama vile kuna moto.
Sasa hapo una ndo nikwambia sasa, ukipata hela unawakodi bwana. Nani usijui akina Alfani, sio akina Juma, sio akina nani. Wanakuja wanakutuliza. Wao kazi yao kukutuliza na kukuna.
Ah, kwa hiyo wewe muda huo hutaki kunikuna.
Umeona? Sasa mdaona mimi si nimekaa hivi.
Ushaanza kunisaliti.
Nimekaa hivi afu nakaa hivi. Nini mke wangu.
Maisha haya bwana. Aya mama, mimi ndo naondoka, baki salama. Mama, sasa mbona kwaga umenikalia kimya? Kuna kitu nimekukosea mamangu?
Umenikosea sana Titi, kukubembeleza kote ndani eh? Lakini hukutaka hata kuniambia. Yaani nimebembeleza we kweli, wa kunificha maendeleo hayo kweli leo eh?
Mama, mingine hii ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Yaani anapoamua kukupa lake, hata binadamu afanye nini, litatimia tu.
Hata kama sio ghafla hivi eh? Juzi tu katoka kuja kuomba hela kwangu eh? Leo unabadilika hivyo mwanangu, angalia ulivyopendeza, angalia ulivyonoga, rangi yako sasa hivi ya titi ile inaonekana eh? Kweli ah, na we pia unanificha mimi eh? Mbona mambo mengi tumeambizana mimi na wewe, mambo mengi tunashauriana. Hebu niambie bwana, acha masiala.
Lakini mama, hasa mimi nianzeje kukuficha wewe? Yaani langu lako, lako langu. Naanzaje sasa?
Ndio hapo ninaposhangaa. Kila jambo wewe mimi unaniambia, kila jambo tunaambizana. Mwanamke lazima ujue kazi anayofanya mume wako, kama anauza madawa ya kulevya, kama mwizi, kama jambazi, lazima ujue. Sasa wewe unapokaa tu tunapokea tu viela, unaona tu mabadiliko kweli?
Mama, na umefika mbali, jambazi tena.
Kwani mtu unafikiri akikosa hela anafanyaje? Lazima atumie plani zingine.
Aya basi yaishi. Mimi nitaenda kufuatilia huko, yani nitamfuatilia, nitachunguza vyovyote vile. Nitakuja kukwambia anafanya kazi gani.
Ehe. Hapo sasa umesema jambo la msingi. Nenda kamchunguze kwanza. Chunguze, ukishajua anafanya kazi gani, wewe njoo niambie.
Sawa mama, mimi nitafanya hivyo.
Haya, naona sasa hivi mwanangu unakuja na mkoko. Angalia mwanangu alivyopendeza, anavong'aa. Kweli jamani, umaskini haumpendezi mtu.
Sasa mama, tulikuwa tunaongea vizuri kule ndani, lakini umetoka kurupukurupu na hasira umekuja kukaa hapa nje. Ndo nini sasa mama?
Hivi Mwichande, hivi wewe mwanangu, wewe utanificha nini mimi? Mimi nakuuliza mwanangu, unaambie ukweli. Huu utajiri ulioupata siku mbili tatu tu, mara ukaibuka una gari, umenunua nyumba eh? Mwanangu, hiyo kazi gani ulioifanya mpaka ukapata pesa zote hizi?
Yaani huko unapofikiria wala sipo kabisa. Mama, yaani unajua kazi nyingine hizi sio lazima basi kila kitu mimi nikwambie, lakini sasa kuna mambo mengine ni siri. Mambo mengine ni siri.
Aha. Sasa hivi ushafanya siri. Kitu gani wewe ulichokosa kuniambia mimi?
Yaani namaanisha kwamba sio kila kitu basi mama mimi nikwambie, mwanao mimi hapa siibi, sikabi mtu wala sifanyi biashara yoyote ya haramu ya kuuza serikali. Ni biashara, yani ni mikakati yetu sisi vijana, tuna mambo mengi, mitikasi ndio naona mimi napata kipato. Kwa mamangu, basi jaribu kunielewa.
Sawa, wewe nifiche tu, naendelea kunificha.
Hiyo pilika pilika ulianza leo wewe? Mbona hujapata vitu vyote hivyo? Mwichande, ndio maana mimi nakwambia kama wewe unanificha, endelea na hizo shughuli zako. Nenda tu. Lakini mimi ni mama yako. Utakuja kujua tu ninachokueleza.
Cha muhimu mamangu ni jambo tu la kushukuru kwamba mwanao sasa hivi sije kukuomba zile 200 200 za kwenda kula na mke wangu.
Mume wangu, kweli maisha sio mchezo. Yaani nakumbuka zamani tulivyokuwa tunaishi maisha ya shida. Siku zile nakuomba hela miogo akaniambia una. Do, hatari.
Jamani. Kwa hiyo wewe hicho ndo ambacho unakikumbuka wewe.
Ndiyo.
Yaani mke wangu bwana.
Ila sasa bahati mbaya au bahati nzuri, sasa hivi tunavaa pete hizi.
Lazima tuvivae kwa sababu haya ndo mafanikio yetu. Ona. Kwa hiyo lazima tuvivae mke wangu. Ila mimi sasa ninachokikumbuka ni ile siku ambayo amekuja baba mwenye nyumba kudai pesa yake ya kodi. Alafu sasa akaona kutongoza mbele yangu, nasikia kwa masikio yangu.
Wewe mtoto, mbona unaishi katika mazingira magumu kama haya? Mtoto mashallah mzuri, uso umenyiritika huo, unataka kipele cha mbu. Kubaliana na matakwa yangu mimi. Wewe utakuwa unakaa hapa bure na pesa ninakupa kibao mimi. Mimi mzee, pesa ya nini makamu haya? Pesa kwangu mimi haina faida yoyote. Kubaliana na masuala yangu, sawa?
Lakini baba, hicho unachokiongea kijakuleta hapa, kilichokuleta hapa ni kodi yako ya nyumba tu basi.
Wewe shwa nini? Sasa kama kimeta kodi ya nyumba, kodi ya nyumba yenyewe wapi hapa? Ah, nipe kodi yangu ya nyumba niondoke.
Mume wangu anakupa kesho, anayo yote lako.
Unafanya mjanja. Kwa hiyo sasa nyinyi, babako ana nyumba, mamako na babako ana nyumba na babako na mamako ana nyumba. Kwa hiyo msikae kwenu. Mnakuja kutaka mimi kunizeveza, si ndio?
Yaani nilitamani ninyanyuke, nimkamate ile kolomelo, nimtikise, nimtikise. Sema ndo hivyo tu, nilikuwa sina hela.
Wewe nawe na wako.
Ah, wivu lazima mke wangu. Eh? Wivu lazima.
Yote tisa mume wangu, usaliti hautakiwi.
Yaani kwenye kitu usaliti, kwanza mke wangu naomba usahau. Kwa sababu nakupenda sana na mafanikio yote haya pasina wewe basi kusingekuwa na mafanikio kama haya. Najua wewe ndo mshawishi mkubwa sana wa kunishawishi mimi tufikie kwenye maisha kama haya. Kwa hiyo katu abadan asilan siwezi mimi kukusaliti.
Ni kweli, bila mimi usingeweza kufanya chochote. Maana kwanza ulikuwa unaogopa sana. Afu na pili ulikuwa hata hujiamini kwenda kufanya kitu kama hicho.
Ni kweli mke wangu, kwenye hilo tu nakupa big up. Lakini nikikuangalia vizuri kabisa, yani nakuona Titi wewe si wa, yani si yule ambaye tulikuwa tunaishi zamani. Yani mke wangu ni mzuri. Yani wewe acha tu, yani mpaka mapigo ya moyo yanaenda mbio. Titi wewe jamani. Hubadu ala hubatali huba sishubiri huba letu wasali mikwako fala migoigoi abibti nakili penzi lako hodari. Jamani. Yeah.
Unajua sana kuimba mume wangu.
Na ndo unavyonisifiaga hivyo kila siku. Asante mke wangu.
Asante pia.
Jamani.